Na wakati pale pale tu Kasarani area hiyo kulikuwa na kijana ambaye aliweza pia kuaga kwa njia tatanishi, na wale ambao walihusika walichukuliwa hatua immediately na wakaweza kukamatwa, lakini tunastuka na tunashikwa na wasiwasi mwingi sana tukitafuta haki ya huyu mtoto wetu, maana huyu mtoto mpaka wakati alipouawa mpaka siku ya leo hakuna hatua ambayo imechukuliwa na hakuna jambo limefanyika, ila tu tumeitwa hapa kutoka mbali na tuko hapa Nairobi tukiwa tu tunatumika kwa njia nyingine ama ile njia hii ama ile nyingine, tukitafuta haki na hakuna mtu hata mmoja ameweza kukamatwa. Tunaomba tu ofisi ambayo iko hapa nyuma yetu na ambao wanasimamia hii ofisi na serikali yetu watushughulikie ili mtoto wetu aweze kupata haki na tuweze kupoa roho zetu, kwa sababu sisi kama wazazi hatujui mtoto wetu alichukuliwa kwa sababu gani, hatujui ni kwa nini mpaka siku ya leo hakuna jambo ambalo limeweza kufanyika ambayo inaweza sisi kutuliza roho zetu. Lakini naomba Mungu na pamoja na Wakenya tuweze kushughulikiwa, tuweze kupata haki ya mtoto wetu, kwa sababu hakuna jambo limetuleta hapa ila haki ya Jeff, kwa sababu sisi tunataka haki na tujue ni kwa nini wale walimuua kwa sababu gani na walikuwa wanataka nini. Hilo ndilo tu tunaomba, jambo ambalo tungetaka sisi kushughulikiwa kwa haraka.
Pole sana, najua ni jambo la kuleta shangwe nyingi sana, lakini labda swali unaweza jibu. Sorry. Labda swali unaweza jibu. Kuna wakati huyu DJ Fatxo alikuwa na press conference na alisema kwamba yeye na Jeff alikuwa amejuana kwa miaka 2 zilizopita. Hiyo ni ukweli ama ni uongo?
Yaweza kuwa kwa sababu marafiki ya mtu fulani ama mtoto wako huwezi mpangia marafiki. Ingawa sisi tunaona katika mtandao wake ya kwamba walikuwa wamepigwa picha wakati alikuwa katika kazi yake, lakini sisi hatukujua kama ni rafiki yake wa aina gani. Sababu kama tungejua ni rafiki mbaya tungemkanya pale mwanzoni, lakini sisi tulijua tu ni marafiki ama kumuona pale katika mitandao kama marafiki kama wengine, sababu sio huyo tu amepigwa na watu wengine picha. Na sasa sisi hatungeweza kujua yule ambao amepigwa naye picha siku ya leo ama siku hiyo ya mwaka wa 2021 angekuwa mmoja kati ya wale ambao watatoa uhai wa mtoto wetu.
Naomba uangalie kamera ukijibu.
Yeah.
Alafu swali lingine, DCI wamesema nini hasa sasa vile mmeweza kufika hapa? Wamesema wataanza uchunguzi ama wamesema nini itafanyika sasa?
Sisi kama familia wanasema ya kwamba wametoa ile kesi kutoka upande wa Kasarani Police Station na wakaleta mambo hapa yote ili waanze upya. Lakini mpaka sasa sisi hatua ambao wamechukua ni labda mtu mmoja ama wawili ambao wameitwa pale katika ofisi yake. Sisi tukingoja wao wakuja watueleze ya kwamba mambo haya yako hivi na mambo haya yamefika hapa. Lakini sisi hakuna jambo ambalo sisi tumepata kutoka kwa ofisi ya DCI.
Na sasa hao washukiwa wawili wenye walikuwa kwa nyumba wakati huo wamewahi kamatwa ama bado hakuna?
Hakuna mtu amekamatwa mpaka wa leo, hakuna hata mmoja, na tunashindwa ni kwa sababu gani wajakamatwa. Tulisikia juzi pale kuna kijana pia aliweza kuwa kwa njia ya kama hiyo ya Jeff, na akaweza kutoka kurushwa sijui akajiua.